Tena kwenye mada yetu, nafikiri kipindi cha Lala Salama sasa, pengine tuna dakika kama 10 hivi kuweza kukamilisha, lakini Prof, nilikuwa nataka kuuliza umemsikia Frederick, kabla tuende mapumzikoni, maagano wako nayo katika muungano wa Azimio, katika muungano wa OKA, KANU vile vile ina muungano, ina makubaliano mengine tofauti na Jubilee. Swali letu ambalo tulitangulia kuuliza ni kama hii miungano ina umuhimu wote kwa mwananchi, kwa sababu kama unavyomsikiza KANU sasa hivi basi ina mikataba pengine mitatu tofauti, kwa sababu ina mmoja kama alivyosema na Jubilee kwa ushirikiano, ina mkataba mwingine na vyama vingine katika OKA, na sasa ina mkataba mwingine ambao ni mkubwa zaidi na Azimio. Nieleze kama mwananchi ama mpiga kura ama mwanachama wa KANU kwa mfano, anafahamu haya mambo ama hana umuhimu wote katika miungano hii
Mimi nafikiri Nimrod, tunashughulikia masuala ambayo labda kimo chake kinatuzidi sisi. Kwa nini? Kwa sababu makubaliano haya kwa hakika yanaweza kuwepo sio tu kwa vyama. Unaweza kukuta hivi sasa kuna makubaliano ya watu binafsi baina ya viongozi wa vyama mbalimbali. Kwa sababu kwa bahati mbaya ulipokuwa ukizungumzia kuhusu michujo, hatuelewi kwamba vyama hivi vinaanza kama vyama au vyombo vya mtu binafsi, ndipo sasa vinapoanza sasa kuchukua ule mtazamo wa kijamii, na ndipo mtu anavyokuwa kigogo. Na ndio sababu ya swali ambalo ulilouliza, kwa sababu huwezi kujua. Juzi umeona hata Kalonzo Musyoka amesema kwamba kulikuwa na makubaliano fulani, lakini je, una hakika kwamba ndugu Mudavadi au William Ruto naibu rais hana makubaliano fulani mengine?
fulani mengi?
Huwezi kujua. Na sababu nasema kwamba mwanasiasa yoyote ambaye anashiriki katika uchaguzi au anataka kushinda huwa kwanza ana matamanio yake binafsi, na iwapo nitamwona ndugu Gakuru hapa kwamba ndiye ambaye atanifaa zaidi na kunisaidia kufikia hatua fulani, nitafanya maagano na maagano hayo yatakuwa kati yangu naye, hata wale ambao wananiunga mkono wasijue, kwa sababu wale wanaoniunga mkono wana sababu zangu za kuniunga mkono. Sababu ambazo labda zilifanya katiba ikabadilika, tukaanza kuwa na mfumo wa ugatuzi. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa wakilalamika sana kwamba huyu kiongozi akichukua basi maendeleo yote yanakwenda wapi? Upande wa kwake. Na ndio sababu siasa za miungano sasa zimeshika kasi. Kwamba chama fulani ambacho kina kigogo fulani au jamii fulani kitakuwa ndicho chama cha kung'ang'ania maslahi ya watu wa sehemu hiyo kufikia, iwe ni kupitia kwa miungano, iwe ni kupitia kwa kutia saini ama mambo kama haya.
Bila shaka
Lakini cha mno ni kuelewa kwamba mwananchi wa kawaida huwa mara nyingi mpiga kura haelewi kile ambacho kinaendelea katika vyama hivi.
haelewi. Asante. Na sababu yangu kuu ya kuuliza hivyo, na nataka pia Simon na Fredrick waweze kuchangia, ni kwamba tumepata funzo kubwa hasa kutoka kwa makubaliano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto.
Naam.
Huu msemo wa kumi zangu na kumi zako, bila shaka ulikuwa ni mkataba, lakini pengine ulikuwa ni mkataba ambao mwananchi wakati huo hauelewi, na sasa hivi haelewi zaidi, kwa kuwa kwa nini mlikosana na ama kwa nini mlikubaliana kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo swali ni ikiwa Musalia Mudavadi, naibu rais William Ruto, Moses Wetangula na wengine wameingia katika mkataba huu, mkataba ni wa kudumu baada ya uchaguzi? Na kama ni wa kudumu baada ya uchaguzi, je, kutatokea nafasi kama hii ambayo imetokea ya naibu rais na Rais Uhuru Kenyatta kwamba sio lazima nikuunge mkono hata baada ya miaka 10, hata ikiwa nilikwambia kwamba nitakuachia nafasi?
Nimrod, naona kidogo sasa pengine tuna stretch our imagination far, manake au ni maneno ambayo hatujui venye hata jitokeza. Kwa hivyo ni vizuri kwanza tuseme ya kwamba
Hatujui, lakini historia inatufunza kwamba katika miungano yote ya kisiasa imetokea hapa nchini, baada ya muhula wa pili huwa ile mirengo inavunjika.
Nimrod, unaona hii maneno ya coalition building ama miungano, kwangu mimi naitazama kama ndoa. Kila mtu akiingia kwa ndoa, maombi yake, matazamio yake ni kwamba itadumu. Lakini inafika mahali ambapo unapata kwamba kuna changamoto tofauti tofauti. Kwa hivyo inalingana na wale ambao wako ndani ya ile ndoa watakavyoweza kufanya nini, Kujikinga na zile challenges ambazo zitakuja. Kwa hivyo mimi naona ya kwamba hilo ni jambo ambalo tutasema tunatarajia kwamba kila kitu itaenda kama ambavyo tunatazamia. Na singependa kuzungumzia zaidi manake tutakuwa sasa tuna overstretch.
Lakini kama katibu mkuu bila shaka lazima muwe na nafasi ya kujikinga kwa kutumia mkataba kwamba kitu fulani kisifanyike, lakini hauna uhakika kwamba mwenzako atatimiza ahadi ya mkataba ambao mmetia sahihi. Kweli ama si kweli?
Hauwezi sema hauna uhakika kwa sababu basi itakuwa ya kwamba hauna imani na yale makubaliano ambayo umeweka kwa mkataba. Kwa hivyo tuko na imani ya kwamba tutaweza kusonga mbele, tutaweza kumaliza vizuri na tutaunda serikali ambayo hakuna mtu atalalamika.
Prof, unamsikiza katibu anazungumza, unamsikiza katibu anazungumza kana kwamba hawakuwa katika OKA na wakaondoka. Na pale katika OKA kule kukutana kule kulikuwa ni mkataba wa mazungumzo, sio?
Naam, naam.
Lakini mkaondoka. Sasa yeye asema hauwezi kusema kwamba hauna uhakika, ni kwamba humwamini mwenzako. Hamkuwaamini wenzenu. Kweli urongo?
Unajua ni vizuri jua kwamba ndani ya OKA hatukuwa tumekubaliana chochote.
Lakini kwa kuketi kuzungumza ni kwamba mnakubaliana kimawazo kwamba tuna lengo fulani na kadhalika, sivyo?
Actually, OKA ilikufa hata kabla izaliwe.
Hata kama hamkuwa mmetia sahihi
Wajua hawezi sema mambo kama haya na niko hapa Nimrod, kwa sababu kama msemaji
Nothing, hakukuwa na makubaliano hata sentence moja, hakukuwa na chochote.
wenzetu wa ANC hawakuwa na subira jinsi nilivyosema hapo awali. Na sisi kama wanaoka tuliambiwa wananchi ni wa muhimu zaidi kuliko viongozi, lakini hao walikimbilia viongozi na nyadhifa mbalimbali, na ndio maana nikaona leo wanapigania nafasi ya pili katika rangi ya manjano. Sisi tunapigania wananchi kwa jumla, watakula nini, pesa itatoka wapi, kazi itatoka wapi, ugatuzi utaimarishwa vipi? Ndio maana kuna tofauti yetu na wao. Lakini la muhimu, Wakenya wanafaa wajue kwamba kiongozi wa ANC ni kiongozi ambaye tunamheshimu sana. Tunamuonea huruma kwa sababu ameenda katika mrengo ambao haijali wananchi, mrengo ambao inasimama katika jukwaa na kumtusi rais na serikali ambao wanahudumia. Sisi tunaomba kwa sababu gari la reli lishang'oa nanga Azimio One Kenya. Tayari umeona walisema kuna earthquake, sasa sisi tumeleta volcano. Wale ambao wako ule upande ule mwingine wanarudi hivi karibuni. Mimi nakuhakikishia kwamba wengi wao watakuja katika Azimio One Kenya.
watarudi. Prof, maoni yako Prof.
Kile ambacho ningependa kusema ni vitu vitatu. Kwanza kabisa tufahamu kwamba tunapokuwa katika siasa za Kenya, unadhifu na staha ni vitu ambavyo havipatikani. Pili, masuala ya uaminifu kama yalivyo kwenye ndoa ni mambo ambayo hayajadiliwi na hayajawahi patikana. Tatu, ni kwamba siasa ni mchezo ambao ni mchafu, na zaidi unavyompaka mwenzako tope ndivyo unavyooga wewe mwenyewe. Kwa hiyo unampaka mwenzako tope ili wewe uweze kung'aa. Kwa hivyo tunapozungumzia ni nani ambaye anasema ukweli ama hakusema ukweli au hakutia saini, jambo hilo halipo. Ni hali ya kukanyagana hadi yule ambaye atakuwa na pumzi mwisho aweze kuendelea.
Aweze kushinda bila shaka. Tusikize maoni tu kidogo kutoka sehemu tofauti za nchi alafu tuweze kumalizia mada yetu ya leo. Nafikiri tunaanzia Nyeri kama sikukosea, na vile vile Colin Shitiabai kutoka kaunti ya Trans Nzoia kwa kifupi tu.
Makubaliano ya kisiasa katika taifa hili hayaandaliwi tu katika ngazi ya kitaifa, lakini hata hapa katika kaunti ya Trans Nzoia kuna baadhi ya wanasiasa ambao wameita wanasiasa wenzao ili kushirikiana kisiasa na kushinda uchaguzi wa Agosti 9. Lakini leo tutazungumzia ngazi ya kitaifa. Je, Godrix, hebu tuambie makubaliano ya kisiasa, je, yana manufaa gani kwa mwananchi ya kawaida?
Ni manufaa ambayo wakati kunakuwa na makubaliano ya kisiasa kuna faida ambayo sio direct kwa mwananchi. Kwa mfano, wakati vyama vinakuja pamoja, ukiangalia taifa la Kenya vyama viko zaidi ya 200, lakini kwa saa hii tuna mirengo miwili mikubwa. Hii inamaanisha kwamba kuna nafasi ya watu kuzungumza kwa pamoja, na hii inaleta uwiano.
Wababi wa siasa ama viongozi wa siasa kuja pamoja, pia wananchi wanastahili waletwe pamoja. Manake tunaposema azimio la umoja, ikuwe azimio la umoja ya ukweli. Tunaposema Kenya Kwanza, Kenya Kwanza ni wananchi. Tulete wananchi pamoja, isikuwe tu ni wanasiasa wanaungana ili kupora mali ya umma.
Wewe utuambie maoni yako, makubaliano ya kisiasa, wewe kama mwananchi wa kawaida unafaidikaje? Majina?
Mimi ni Festus Mseti.
Mimi upande wa siasa, mimi naunga mtu mwenye ninaona ako na mawazo mzuri ya kusaidia binadamu, sio mawazo ya kupora Kenya wafanye namna gani wala ni.
Na wakati wanapokubaliana hao wakiwa huko wakikaa kwa meza, je, unahisi kuna faida kwako?
Mimi faida yangu mwenye nitapigia kura ndio itakuwa faida yangu.
Mikataba ikija ikuje kwa manufaa ya mwananchi, si kama coalition ikuje kucreate nafasi zingine za watu wengine ambao sa ati mikataba iko upande yao alafu raia tunabaki nyuma. Nadhani coalition ikija ikuwe inazingatia maslahi sasa yetu sisi kama wananchi, si kama maslahi yao hao wenyewe. Hatupingi coalition hizo, lakini tunapenda hiyo mikataba ikuwe inatuhusu mara nyingi, inatuhusisha sisi, si wao. Asante.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia hapa mjini Kitale. Wengi wao wanaunga mkono makubaliano hayo, japo wanataka mwananchi wa kawaida pia kuhusishwa kwenye makubaliano hayo, si viongozi wa kitaifa pekee. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako studio.
Mimi kwa maoni yangu kama pasta, ninaona ya kwamba miungano inayounganishwa sasa hivi ili ipate kuwa katika kampeni au kupata uongozi, hiyo miungano haina faida kwa mwananchi wa kawaida, iko na faida kwa wale viongozi tu ambao wanafanya hiyo miungano.
Sioni faida kwa mwananchi wa kawaida. Ile kitu ambaye ingeweza kutusaidia ni vile waweze kutuzingatia sana mambo ya mwananchi wa kawaida, sababu tunaumia kwa ukweli.
Zote zinataka kitu ambayo watafaidika nayo, na hapo ni lazima waungane. Na hata wananchi sasa, wakati huu tunajua kwamba wananchi tunajua ya kwamba chama fulani ni ya mtu fulani na itatusaidia kama wakifaulu katika uongozi ambayo inakuja mwezi wa 8.
Aya, kwangu mimi nikiona faida ya coalition kwa wananchi, moja ni kuwa bargaining power itakuwa juu, mambo kama kazi itakuwa mingi kwa wenye wameungana, watapata slots pande ile na pande hii. Ya pili ni kuwa watu wakiungana wanakuwa na strong, pande ile wako na watu yao na pande hii ingine wako na watu yao, wakikutanisha wanakuwa na unity kubwa, wanakuwa na movement kubwa.
Hizi coalitions ya vyama ingefaa kama tungekuwa na ile uaminifu wa viongozi katika kukutana pamoja, kwa sababu coalition ya vyama vinaleta ile uwezo ambayo haipatikani kwa ile chama ingine, ile inayopatikana kwa chama lingine linakutanishwa, inakuwa kwa manufaa ya wananchi. Lakini kwa sababu hii coalition imekuwa ya kubinafsisha, haijasaidia, na hata tukiendelea mbele tunaona coalition ya parties ni mambo ya viongozi fulani kujitakia makuu katika serikali.
Haya, tunamalizia mjadala wetu. Nataka niwape nafasi wageni wangu kukamilisha tusemi zao za mwisho mwisho. Simon,
Naam.
miungano.
Ukitazama siasa ya Kenya kwa wakati huu unapata ya kwamba miungano ambayo inatishana ni miwili. Kuna ule muungano wa Azimio na kuna muungano wa Kenya Kwanza. Na ni vizuri wa Kenya juu ya kwamba pale Azimio ni muungano wa viongozi ambao wanastaafu. Rais Uhuru Kenyatta anastaafu. Wale wote akina Joho governor wanastaafu. Oparanya wanastaafu. Atwoli anastaafu. Kwa hivyo sasa Wakenya wako na nafasi ya kujiunga aidha na historia, viongozi ambao wanaenda nyumbani, ambao wameshika baba wazindikishe waende nyumbani, ama kuungana na muungano wa Kenya Kwanza ambao unatazamia uchumi bora, unatazamia maisha bora, pesa mfukoni na uchumi wa kila mwananchi. Na hilo ndilo jambo ambalo tunaelezea Wakenya kwamba kwa hii miungano miwili waamue wanataka kwenda nyumbani na wale ambao wanaenda, ama kujenga nchi yetu ya Kenya ndani ya Kenya Kwanza.
Naam, asante sana Fred.
Naam, asante.
Sisi katika Azimio One Kenya tuko na mpango na tunaomba Wakenya wajumuike na sisi, kwa sababu mpango wetu ni kuimarisha ugatuzi, kuleta zile kazi, kujumuisha wakina mama, Kupatia vijana kazi na vile vile kuhakikisha kwamba wakina mama wamepewa nafasi katika uongozi wa kisiasa. Pili, katika muungano wa Azimio One Kenya kuna vinara wenye tajriba ya kisiasa. Kuna Gideon Moi, kuna Kalonzo Musyoka, kuna Raila Odinga na wale wengine wote ambao tunawaamini na tunawahakikishia kwamba sisi kama wananchi ambao kwa mara mingi zaidi tumeteseka, wakati huu tuko na nafasi ya kuingia serikali. Na KANU inaleta mawazo mapya kwa sababu tumesema tumezindua manifesto mpya ambayo inaitwa Back to Business. Yale yote ambayo yako katika manifesto ya KANU yanaingia katika Azimio kupitia kiongozi wetu kinara Gideon Moi. Wenzetu wa KK tunawaambia, tunawahakikishia kwamba wakati tutakapopiga kura watakuwa upinzani. Mfanye kazi nzuri.
Asante.
Mimi nafikiri kwamba ni muhimu Wakenya wafungue macho, waweze kupima na kuweka kwenye mizani miungano hii, zaidi ya mno kuwachunguza viongozi wanaowania nafasi mbalimbali kuanzia uongozi wa urais hadi kufikia yule MCA kwenye kaunti, ili kuweza kuchagua viongozi ambao wataweza kufikiria na kuwa na mawazo ya Kenya kabla ya kuwa na mawazo ya kujitajirisha wenyewe katika siasa.
Asante sana Frederick Okango, msemaji wa KANU na vile vile katika OKA na hatimaye katika muungano wa Azimio. Asante sana kwa kuja Prof. Vile vile tunasema asante za dhati kwa kufanya muda, na vile vile Simon Gakuru, katibu mkuu wa chama cha ANC ambayo yuko ndani ya Kenya Kwanza. Asanteni sana. Bila shaka nafikiri ni mada ambayo tunaweza kuipa kipaumbele siku nyingine. Asante vile vile kwa kuchangia na kwa kutazama. Kwaheri.